Ndugu mtazamaji wa PDK Generation, karibu tena kwenye makala yetu kwa siku ya leo ambapo tunakwenda kuangalia masuala mbalimbali kuhusu vilainishi ama lubricants, na hivi ni vilainishi vinavyotumiwa na binadamu, kwa sababu tunaelewa pia kuna vilainishi kwa ajili ya injini za mitambo mbalimbali na magari na vitu vya namna hiyo, lakini hivi ambavyo tunazungumza hapa leo ni kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Ndugu mtazamaji wetu, kabla hatujaendelea, ningekuomba sana usubscribe kwenye channel yetu hii ili uwe wa kwanza kupata notification tunavyoweka makala hizi ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya masuala mbalimbali ya kiafya. Kwa hivyo nakuomba sana, hapo chini kuna alama ya unaweza ukaibonyeza namna ile, lakini pia unaweza ukabonyeza na alama ya kengele ili uwe notified, uwe wa kwanza kupewa notification pale ambapo tunaweka makala zetu hizi. Kwa hivyo nakusihi sana, kabla hatujaendelea, tafadhali subscribe kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Kwa hivyo tunakwenda kuangalia matumizi ya vilainishi, na vilainishi ama lubricants hutumika ili kusaidia kupunguza michubuko. Lengo la kutumia hivi vilainishi kama jina lake lilivyo ni kwa ajili ya kupunguza michubuko, na inaweza kutumika sehemu mbalimbali. Kwa mfano mahospitalini hutumika wakati wa procedure, wakati wa kuinsert vitu kama cannula na kadhalika. Kuna ile mirija fulani ya plastiki watu wanawekewa. Sasa ili kuepuka ule mrija kusuguana sana na kuta za mrija ambako unawekewa ambao ni mrija wa mwili sasa, au mshipa ambao unawekewa kama ni mshipa, basi inabidi ile catheter inawekewa, inapakwa kidogo ile lubricant kwa ajili ya kusaidia kulainisha na kuweza kupunguza ule msuguano na vile vile kupunguza uwezekano wa kupata mchubuko. Lakini pia kwa wanawake ambao wana ukavu ukeni, hasa wale ambao wameshapita menopause ama post menopause, wanashauriwa kutumia hivi vilainishi. Kwenye makala yetu iliyopita tulizungumzia habari hii ya menopause, na moja ya dalili kubwa ya menopause ni kuwa na ukavu ukeni. Kuna wengine hawajafika menopause lakini wana ukavu, lakini kwa wengi ambao wanafika hichi kipindi cha menopause wanapata ukavu kwenye uke. Kwa hivyo ule wakati wa kufanya tendo la ndoa anakuwa anapata maumivu na michubuko. Kwa hivyo hata inafika wakati fulani anakuwa anachukia kile kitendo. Kwa hivyo ili kumsaidia, basi inashauriwa kutumia hivi vilainishi. Kwa hiyo ukitumia hivi vilainishi inasaidia kwa ajili ya kuweka mazingira ya unyevunyevu kwenye sehemu ya uke. Lakini lengo la kufanya hivyo ni nini? Lengo lake ni kwa ajili ya kupunguza msuguano. Msuguano unaweza ukasababisha mchubuko, na michubuko husababisha kwanza maumivu, lakini pia husababisha maambukizi kirahisi zaidi. Ukishachubuka ni rahisi sana kupata maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Kwa hivyo hivi vilainishi vinaweza vikatumika pia sehemu kama hiyo. Lakini wakati mwingine pia vilainishi vinaweza kutumika kwa wanandoa ambao mmoja wao ana maambukizi ya ukimwi na mwingine hana, ama tunasema sero discordant couples kwa lugha ya Kiingereza. Sasa hivi vilainishi huweza kutumika kwa pamoja na condom, ili mradi tu kiwe condom safe, hiki kilainishi kiwe condom safe. Na tunavyozidi kuendelea mbele, kuna mahala nitazungumza habari ya aina hizi za vilainishi, ziko kama tatu. Sasa kuna ambazo ni condom safe na nyingine sio condom safe. Tunaposema condom safe tunamaanisha ni kilainishi ambacho kinaweza kikatumika kwa pamoja na condom bila kuiharibu ile condom, kwa sababu vilainishi vingine vikitumika pamoja na condom huweza kuleta madhara kwa ile condom, kwa maana ya zita react na inaweza ikapasuka kirahisi zaidi, jambo ambalo ni hatari. Kwa hivyo kwa wale ambao utakuta kati ya mume na mke mmoja ana maambukizi ya HIV mwingine hana, Pamoja na kutumia njia nyingine ikiwepo kumeza dawa kwa wakati na kwa usahihi, ikiwemo kutumia kondom, lakini wanashauriwa pia anaweza akatumia kondom pamoja na kilainishi kama uke wa huyu mwanamke ni mkavu. Kwa hiyo hii itakwenda kusaidia kupunguza uwezekano wa mchubuko na kupunguza pia uwezekano wa maambukizi. Kwa hiyo pamoja na njia nyingine sasa, kupunguza kwa kiasi hii hupunguza kwa kiasi kikubwa sana uwezekano wa wanandoa hawa kuambukizana virusi vya ukimwi. Hii ni baadhi ya hizi lubricants. Na tuangalie sasa mambo ya kuzingatia kabla ya kutumia kilainishi. Lazima uzingatie aina ya kilainishi ambazo tumesema nitaziongelea mbele. Lazima uangalie matumizi yake kama ni condom safe au la, kulingana na wewe unakwenda kutumia kwa namna gani. Lazima uangalie pH ya kilainishi. pH ni kipimo cha acidity au alkalinity ya solution fulani au ya chochote kile, kama mara nyingi ni vimiminika, lakini kwa wakati mwingine inaweza kutumika kwa aina nyingine ya vitu mbalimbali, lakini kwa hapa kwa sababu tunazungumza vilainishi, tunaposema pH ya kilainishi maana ni kipimo cha acidity au alkalinity ya hicho kilainishi. Wataalamu wanashauri kwamba pH ya kilainishi kama kinakwenda kutumika wakati wa kujamiana, basi inatakiwa ifanane ama ikaribie kufanana na pH ya ukeni. pH ya ukeni ni kuanzia inacheza ni acidic, ni chini ya 4.5. Kwa hiyo hivi vilainishi inashauriwa basi pH yake iwe inaendana na pH ya ukeni ambayo ni around 4.3 hapo, na wakati mwingine inategemeana, ina vary kidogo, lakini tunasema kwa hivi vilainishi ili angalau vifanane fanane na pH ya ukeni, basi inatakiwa iwe kuanzia 4.5 kushuka chini, ambayo ni acidic. Lakini jambo lingine la kuzingatia ni osmolarity au concentration, au tuseme tu kwa lugha rahisi ni concentration ya hiyo hicho kilainishi ni muhimu pia kuzingatia, na hii ni kwa sababu ukichukua ambayo ni very concentrated, kwa maana ya concentration ikiwa kubwa, ikiwa ni kali sana kwa maneno mengine, maji yataanza kutoka kwenye tishu za mwili kurudi kwenye kilainishi, na hiyo inaweza ikasababisha ukavu zaidi. Kwa hiyo ile concentration ya kilainishi inabidi kwa kiasi fulani ifanane au ikaribiane na tishu ya mahala ambapo inakwenda hiki kilainishi kinakwenda kutumika. Na tunasema osmolarity ya kilainishi inatakiwa kufanana na osmolarity ya tishu inapoenda kutumika, na hii husaidia ufanisi wa kilainishi. Na ili kuweza kuelewa vizuri hii, unaweza kukumbuka tu kwa wale ambao wanaelewa ni kama habari ya osmosis, au kwa kutumia lugha rahisi tu ni kwamba osmosis ni kile kitendo cha maji kutoka sehemu ambako yako concentration ni ndogo kwenda sehemu ambako concentration ni kubwa. Kwa hivyo ikitokea basi hiki kilainishi kikawa na concentration kubwa, maji yataanza tena kutoka kwenye tishu ya mwili wako kuingia pale ambapo ile sehemu ambayo umepaka kilainishi, jambo ambalo halipendelewi. Kwa hivyo tunasema inabidi kilainishi hiki concentration yake ifanane na concentration ya mahala ambapo inakwenda kilainishi hiki kinakwenda kutumika. Mfano tu, WHO inashauri lubricants ama vilainishi kwa ajili ya kusaidia kupunguza michubuko wakati wa kufanya mapenzi viwe na pH chini ya 4.5 na osmolarity iwe chini ya 1200 nanogram per mil. Hizi zisikusumbue, manake ukinunua kile kilainishi unakuta hizi data ziko pale zimeandikwa. Kwa hiyo ni wewe kuangalia tu pH ngapi, osmolarity ngapi. Vile vile kuna mambo ya kuzingatia hapa. Hivi vilainishi huwa vinakuwa na kemikali zingine kadha wa kadha ambazo zinaweza zikawa na madhara ambayo pengine usingependa ya kutokea, lakini na hizi kemikali huwekwa makusudi kwa ajili ya kusaidia wakati mwingine kuongeza shelf life ya hiki kilainishi na kuongeza vitu kama stability na vitu vya namna hiyo. Sasa baadhi vinakuja kuwa na madhara mengine ambayo sio mazuri. Kwa hiyo baadhi ya vilainishi vina parabens, sio vyote, baadhi vina parabens ambazo husaidia vilainishi kukaa kwa muda mrefu, ama tunasema kwa lugha ya Kiingereza ni preservative. Lakini vina madhara hasi kama vile kuathiri hormone, inasababisha hormonal disturbances pamoja na kusababisha matatizo ya uzazi. Na tunasema pia parabens hizi husababisha muwasho kwenye ngozi kwa watumiaji walio wengi. Sasa wakati wa kununua, tunashauri kama ukiweza, ukipata option, ukipewa nafasi ya kuchagua, chagua ambacho kilainishi ambacho hakina parabens ili kuweza kukwepa haya mambo ya kuwa na hormonal imbalances, kwa sababu hizi parabens zimeonekana kuleta shida hiyo ya kuathiri hormone. Na ukishaathiri hormone hasa za kike, hormone za uzazi, tayari unatengeneza matatizo mengine ambayo inaweza ikawa kwa kiasi fulani yanahusiana na matatizo ambayo tunayaona kwenye jamii sasa hivi, hasa matatizo yanayojitokeza kwenye masuala ya uzazi. Lakini vile vile kemikali nyingine kama nonoxynol 9 na chlorhexidine husaidia kuua vimelea. Lakini sasa hii nonoxynol kwa mfano, nonoxynol 9 imeonekana pia ni spermicide, kwa maana ya inaua mbegu za kiume. Kwa hivyo kama unategemea kupata mtoto, haishauriwi utumie hii lubricant ama kilainishi ambacho kina kemikali inayoitwa nonoxynol 9. Kwa hiyo wakati wa kununua pale, chukua kilainishi chako, angalia, na kama ni mtaalamu wa afya pia kwa ajili ya matumizi ya hospitali na nini, ni vizuri kuangalia ingredients. Wamekuandikia pale ingredients ambazo ziko kwenye hiyo hicho kilainishi. Kuna kemikali nyingine inayoitwa benzocaine. Hii benzocaine ni inaleta ganzi, ni anesthetic agent ambayo inaleta ganzi. Kwa hivyo mtu anaweza asipate msisimko kwa sababu hii huleta ganzi fulani. Lakini hii inaweza ikawa faida na wakati mwingine ikawa hasara, inategemea sasa wewe unataka nini kwa wakati huo. Kwa mfano kwa wale ambao wanapata premature ejaculation, wale ambao wanakojoa kwa haraka ndani ya muda mfupi, sekunde chache tayari, kwa wanaume hii itawasaidia, maanake itasababisha achelewe kidogo. Kwa hivyo itakuwa msaada kwake. Lakini kwa wengine maanake ikishakuletea ganzi na shughuli inaweza kaishia hapo hapo, usiweze kufanya kitu kingine chochote. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kuzingatia wakati wa kununua hivi vilainishi ama wa kuviagiza. Kwa wale ambao wako kwenye mahospitali, ni vizuri kuwasiliana na wauzaji ambao wameidhinishwa, na kununua hizi vilainishi ambavyo vimesajiliwa, kuangalia content, kila kilichopo, ili hata unavyompa mteja unamwambia kabisa kuna 1 2 3, ili atakapopata changamoto yoyote awe tayari anafahamu kuhusu hicho kitu. Kwa hivyo kemikali zenye silicone pia zinakuwa kwenye baadhi ya vilainishi, hasa ambavyo ni silicone based kama tutakavyoona mbeleni huko, na hizi pia huvuruga homoni na huweza kuchangia uterine cancer. Kansa ya uterus imeonekana iko associated na uhusiano fulani na matumizi ya vitu vyenye silicone. Na mafuta ya Vaseline haya huwa hayaruhusiwi kabisa, na ni pamoja na mengine huweza kuharibu pH ya ukeni na kupelekea magonjwa mengine hasa ya fungus. Matumizi ya Vaseline kama lubricant au kama kilainishi hayashauriwi kabisa. Vaseline pamoja na mafuta mengine ya mgando, tuseme almost mafuta karibia yote ya mgando, sio mazuri, au petroleum jelly tuseme sio nzuri, kwa sababu kumbuka tulisema ukeni kuna pH fulani. Unavyoleta haya mafuta yanakwenda kuharibu kabisa ile pH, na ukishaharibu manake ile eneo inakuwa rahisi kuvamiwa na wadudu ama tuseme, ngoja tusitumie wadudu, tuseme vimelea vya magonjwa, inakuwa ni rahisi kuvamia eneo lile, hasa bakteria pamoja na fungus. Kwa hiyo ndio mtu anaanza kupata fungus ambazo haziishi na kadhalika na kadhalika, kwa sababu ameharibu yale mazingira natural ya ile sehemu. Twende sasa kwenye aina za vilainishi. Tuna aina tatu kuu za vilainishi ambazo ni water based, silicone based pamoja na oil based. Kwa hiyo unavyopewa kilainishi na mhudumu wa afya ama wewe mwenyewe unavyokwenda kununua kilainishi, ni vizuri kuuliza hiki kilainishi ni cha aina gani, na ukauliza vizuri uelezewe, usitumie na nini, utumieje, na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ziko aina tatu kuu za vilainishi ambazo ni water based, silicone based pamoja na oil based. Ndugu mtazamaji wa PDK Generation, asante kwa kuendelea kutusikiliza, lakini pia ningependa kukukumbusha usubscribe kwenye channel hii kwa kubonyeza alama hicho kilichoandikwa subscribe hapo chini. Bonyeza pia na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala hizi pale ambapo tunaziweka moja kwa moja. Baada ya kufanya hivyo, na nafikiri umeshafanya hivyo ndugu mtazamaji wetu, sasa tuendelee kwenye hizi aina za vilainishi. Haya, kwanza tumesema ni water based lubricants, na hizi huyeyuka kwa haraka. Tunaangalia tu tabia zake na vitu vya msingi vya kuzingatia kwenye hii aina ya lubricants. Kuna water based lubricants, hizi huyeyuka kwa haraka kwa maana ya zina evaporate. Hii kuevaporate kwa Kiswahili fasaha siwezi kupata kwa sasa, lakini ni kama ukipaka yanayeyuka kwa haraka, yanaisha. Kwa hivyo utahitaji kupaka mara kwa mara, yani kurudia mara kadhaa. Maana ukipaka ukikaa dakika chache yanakuwa yameshayeyuka, yameisha. Lakini pia ni bei rahisi na upatikanaji wake ni mrahisi, lakini pia huweza kutumika kwa pamoja na condom. Kwa hiyo most of hizi water based lubricants ni condom safe, na unakuta iko labeled kabisa kwamba hii ni condom safe. Na kumbuka kuangalia pH yake kama tulivyosema inatakiwa iwe chini ya 4.5, lakini pia baadhi zinawekewa manukato ili kuwa na harufu nzuri. Hizi lubricants miaka inavyozidi kwenda huwa wanajaribu kuweka flavors tofauti tofauti, strawberry na vitu vya namna hiyo. Hiyo ndiyo water based lubricants. Aina ya pili ni silicone based lubricants ama vilainishi ambavyo vimetengenezwa na silicone. Hizi haziyeyuki mapema, kwa hiyo unaweza ukaapply au ukapaka mara moja tu alafu ikakaa kwa muda mrefu. Na huweza kutumika pamoja na condom pia. Lakini pia kuiosha lazima kutumia sabuni. Hii huwa haievaporate kirahisi. Kwa hivyo wakati fulani inaweza ikaacha madoa. Kwa hiyo hata kama umepaka, maanake wakati kwenda kuoga lazima utumie sabuni ili kuweza kuiondoa. Na hizi huwa zinateleza zaidi, lakini pia kingine ni kwamba bei yake kidogo, tunasema bei imechangamka. Bei yake imechangamka kidogo, na hautakiwi ku apply nyingi, una apply kidogo tu kwa sababu hii huwa haiyeyuki. Kwa hivyo hiyo ni silicone based lubricants. Inaweza kutumika pia pamoja na condom, lakini sasa kitu cha kuzingatia hapa ni kwamba hizi silicone based lubricants ni vizuri kuangalia na aina ya condom. Hapa tunazungumzia latex condoms. Latex condom ni condom ambazo nyingi, most of the condoms zimetengenezwa na material ambayo ni latex, au unaweza ukatamka latex. Ukiangalia ile condom utaangalia nyingi unakuta imeandikwa imetengenezwa na latex. Ile ndio material ambayo kidogo inakuja kuleta shida, lakini kwa silicone most of this pia inaweza ikatumika. Muhimu ni kuangalia information iliyoko kwenye hizi lubricants pamoja na information ambayo iko kwenye condom. Tusitumie tu vitu bila kuvisoma ama Na wakati mwingine kusoma inaweza ikawa shida, lakini pale unaponunua omba maelezo kwa yule anayekuuzia au yule anayekupatia, kama ni kwenye kituo cha afya ama ni wapi sehemu yenye wataalamu wa afya, mwambie naomba unielezee zaidi kuhusu hichi kitu na kwenda kutumiaje na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ni aina ya pili ambayo ni silicone based lubricants, na aina ya tatu na ya mwisho ni oil based lubricants. Hizi pia zinapatikana kirahisi na haziwashi ngozi mara nyingi, ila kwa wachache wenye allergy na kitu husika. Hizi oil based mara nyingi hizi oil ni oil zinazotoka kwa, ni mafuta yanayotoka kwenye mimea most of the times. Kwa hivyo kwa mfano kwenye karanga, kwenye nazi na vitu vya namna hiyo. Kwa kama mtu ana allergy na nazi, maanake hataweza kutumia coconut oil kama lubricant au haishauriwi kwa sababu atapata allergy ile ile. Mwenye allergy na karanga hawezi akatumia mafuta ya karanga kwa ajili ya kama lubricant na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo kwa ni mara nyingi haziwashi kwenye ngozi, lakini kwa wale wachache basi wenye allergy na chanzo cha hayo mafuta huwa hawashauriwi kutumia kwa sababu still watapata ile allergy. Na sasa hizi oil based lubricant ndio hazifai kutumia na condom kwa sababu zita react na material ile iliyotengeneza condom ambayo inaitwa latex. Na zikisha react maanake hii condom itapasuka kirahisi na sio lengo la kutumia condom. Kwa hivyo hizi oil based lubricants haishauriwi kuzitumia pamoja na condom. Naomba nisisitize tena, oil based lubricants haziendani na condom ambazo zimetengenezwa na latex, na condom nyingi they are made of latex. Kwa hivyo haishauriwi kutumia, na endapo ukitumia basi unaweza ukashangaa unapata ajali kazini, wenyewe wanasema. Kwa hivyo hizi ndio ambazo most of hizi oil lubricants they are not condom safe. Sio salama kutumia na condom kwa sababu zita react. Na mwisho kabisa basi niongelee kidogo kuhusu mafuta ya nazi kwa sababu nayo ni miongoni mwa oil based lubricant. Haya hufaa pia kutumika kama kilainishi na yanapatikana kirahisi. Changamoto zake sasa ni kwamba pH ambayo ipo kwenye mafuta haya ya nazi iko juu sana, maanake ni above 4.5, ni juu ya 4.5. Na hivyo kuyatumia kama kilainishi huweza kuharibu mazingira ya ukeni na kusababisha mtumiaji kupata maambukizi hasa ya fungus kirahisi zaidi. Kwa wale ambao wako prone to hizi yeast infection au fungal infection kwenye vagina, mara nyingi ni bora kuacha kuitumia mafuta ya nazi kama lubricant. Lakini kama uko okay, hausumbuliwi na fungus hizi, unaweza ukapima faida na hasara za haya mafuta ya nazi, alafu kaangalia mwenyewe utumie ama usitumie. Lakini kitu kingine, faida ya haya mafuta pia yanaonekana yana activity mbili ambazo ni antibacterial pamoja na antifungal activity. Sasa hizi activity maanake haya mafuta yana uwezo pia wa kuua vimelea ambavyo ni fungus na bacteria, lakini kwa kiasi kidogo. Kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo sasa hapa ni kupima faida na hasara, na nimesha kuelezea. Lakini pia kama utayanunua maanake utapata maelezo mengi zaidi kwenye information ambazo ziko kwenye container ambayo utapewa ama leaflet kama itakuwepo, utapata maelezo mengi zaidi kuhusu haya mafuta. Kufikia hapo ndugu mtazamaji, naomba nikikumbushe tena usubscribe kwenye channel yetu hii ya PDK Generation kwa ajili ya makala motomoto kama hizi kuhusu afya. Na hivi punde tutaweka makala nyingine kwa ajili ya kuzungumzia swala la kupandikiza watoto. Kwa wale ambao njia zimeshashindikana kabisa kwa Tanzania sasa hivi hiyo teknolojia imeshaingia ya kuweza kupata watoto kwa njia ya kupandikiza. Kwa hivyo usisahau kusubscribe. Ukiwa na swali tuwekee kwenye comment, share pia na marafiki zako ujumbe huu ili nao wapate kusikia na kuelewa Basi waweze kusaidika kwenye masuala yao mbalimbali hasa yanayohusu afya. Hadi wakati mwingine tutakapoonana tena kwa ajili ya makala nyingine ambayo bila shaka itakuwa ni kuhusu watoto wa kupandikiza. Tukutane tena na nakutakia kila la heri. Asante sana kwa kunisikiliza.